Anasema ngoja nikueleze kidogo ilivyokuwa. Nilikuwa na mpenzi ambaye nilimpata kwenye Facebook. Yeye alikuwa Dar na mimi nilikuwa Arusha. Tulipendana sana kwa kuwa mimi sikuwa mtu wa kando, yani sio mtu wa kando kando. And anasema sikutumia nguvu nyingi sana, nikamwelezea, ingawa alikuwa mbali na mimi. Tukakaa miaka 3 bila kuonana. Kwa kuwa kipindi hicho alikuwa anasoma kidato cha pili, mawasiliano yetu ilikuwa na msubiri atoke shule ndio tuna chat, tunaongea kila weekend, kunakuwa hivyo, kunakuwa na ule utaratibu wa mawasiliano. Okay, nilimsubiria hadi akamaliza kidato cha 4. Kwa bahati yake nzuri alifaulu kidato cha 6, akapangiwa shule huko huko Dar. Kiukweli kwangu ilikuwa kama bahati mbaya, kwa kuwa niliwaza miaka 3 nikae namsubiria itakuwa ni shida sana. So nilihisi long distance love inapotezea muda watu. Hivyo niliamua mimi mwenyewe kumuomba tuachane tu, maana hakuna faida zaidi ya kuona vitu vinakaa kawaida kawaida kwa kuchat. Hiyo sema alioandika kingine mikono miwili naipita. Anasema baada ya kumwambia tuachane alikataa, alilia sana, japo kwa wakati huo nilihisi ananiigizia tu. So kupitia Lavidavi nataka niwaeleze siku zikapita, basi akapata wazo kuwa akatae kwenda shule, aamue kutafuta chuo ili aje kusomea huko Arusha, akae karibu na mimi tusiachane. Anasema hiyo ilikuwa ni kama faraja kwangu, na kweli ikawa hivyo. Tukafanya mpango, akapata chuo Arusha, mtoto akaja, tukaonana. Baada ya miaka 4 na nusu ya kuonana, yani imagine tulikuwa tuna chat tu, nikaja kuonana naye after hiyo miaka 4. Anasema baada tu ya kuja nilikuwa nina hamu naye sana. Nilikumbuka tulivyokuwa na chat nini, utundu wake kwenye kuchat. Yani nilikuwa nimejikuta na hamu naye kubwa sana. Lakini mtoto cha ajabu akaa anakataa kunipa mapenzi, ananipiga kalenda tarehe za hapa na pale. Siku moja nikambananisha chumbani ili atoe mzigo. Diva, sikutumia nguvu, ila ni zile techniques za kucheza naye kwa hapa na pale. Umeona eh? Baada ya muda ngoma ilikaa ikapita, tukaangukia kwenye penzi, tukafanya tendo la penzi. Ila sasa nilijikuta kwa kuwa mambo yalivyokolea, utamu kuzidi. Yani ilikuwa ni shida sana. Huwezi kuamini, nilihisi ni raha, kumbe ule mtoto alikuwa anaumwa. Mtoto alikuwa analia sana, huyo demu yani actually. Ni ana miaka 18 na kuendelea. Anasema alikuwa anaumwa na kifafa. Kwa hiyo zile raha zilimzidi, kile kifafa kinapanda. Matokeo yake aliishiwa nguvu, maana alikuwa ananikumbatia nikawa nahisi nafinywa na ngatwa. Ile siku ya kwanza sitaisahau. Yaani labda utamu ulimzidia. So mara ya pili tena ndo ilikuwa balaa zaidi, kwa kuwa nilifinywa sana. Pia niling'atwa kiasi kikubwa. And na hivyo vitu vilikuwa vinatokea katikati ya utamu. Anapata kifafa. Hiyo siku alining'ang'ania kuniachia. Niliumia sana, nilipiga makelele kwa uchungu hadi kuna jirani alikuja na kuvunja mlango ndo nikasaidiwa. Kiukweli ilikuwa naibu sana kwa kuwa tulikuwa hatujavaa nguo katika hali ile ya kile kitendo. Yaani niliaibika sitosahau. Baada ya hapo binti alipelekwa hospitali na mimi nikaenda kwa ajili ya kutibiwa nilipong'atwa. Maskini pole. Anasema yule dada wakati yupo hospitali alipopata nafuu basi alitoka na kurudi home. Ila aliondoka. Jamani, yani story ni ndefu, yani watu wanatuma mpaka mafaili yale. Unajua ile faili la WhatsApp folder. Lakini it's good. Thank you for that. Na ninasoma. Anasema yule dada wakati yuko hospitali akapata nafuu akarudi nyumbani. Nilimtafuta sana bila mafanikio kwa sababu alirudi kwao bila kuniaga. Cha kwanza kilichosababisha nimtafute ni yule dada alinipenda sana aisee, alafu alikuwa na akili sana ya maisha. Alikuwa ni mbunifu na asiye na aibu ya maisha, alikuwa yuko tayari kufanya kazi yoyote bila aibu, lakini kubwa kuliko yule alikuwa ni peace kali yani. In case anasikiliza Lovey Dovey, namuomba sana nitafute hata kwa namba zangu. Nambari ni 0686 867921.
Lovey Dovey.